Nyie mabinti mnaoingia Omani kuja kufanya kazi, mnajiunga na magurupu eti ho, toka hapo uje huku tupange, ili muwe mnajiuza kwenye nchi za watu. Mikundu yenu hiyo. Unatoroka kwa bosi wako unaenda kuuza mkundu. Hivi mna akili kweli? Hmm? Aya, leo hii unaenda kuuza mkundu, si kwa Waarabu unaliwa mkundu mkundu mkundu, mwisho wa siku madhara hayo. Kama umeshindwa kazi, mwambie tu bosi wako, ndugu yangu, nimeshindwa kazi, bora akurudishe Tanzania. Nenda ukauza hata matunda, weka ka ofisi kidogo, katengeneze, uza hata matunda. Una akili zako timamu, unatoka nyumbani unawaka wazazi, mimi mama naingia Omani kwenda kutafuta pesa. Unafanya kazi miezi mitatu minne, eti ho bosi ananinyanyasa. Unaingia kwenye magurupu ya kudanganywa, toka hapo, toroka, sisi tuko huku tuna geto, ukaungane nao sasa hao unauza mkundu. Mna akili kweli? Mtaoza mikundu nyinyi, wajinga nyinyi. Kama umeshindwa kazi, rudi nyumbani. Mnapoona watu wamo mtandaoni humu wanaingia live, shagala anachekacheka, mnafikiri ni mchezo? Haya, miezi mitatu yamekushinda, unaingia kwenye magurupu, njoo tu huku sisi tunapataga hela. Wabangali wanajipigia tu mikundu hiyo. Washenzi nini? Jana yamekamatwa masichana manne hapo. Yamekamatwa masichana manne, natoka kumwaga uchafu. Tena ni Matanzania wa mapumbavu haya, yanataka kutuharibia sisi majina huko. Unajua hakuna Watanzania ambao tunaheshimika kama huko Oman. Sisi Watanzania tunaheshimika, nyinyi mnataka kutuharibia, malaya nyinyi. Natoka Tanzania unaleta ujinga huko. Na kuuza mkundu wako huko Tanzania unashindwa. Msituharibie sisi majina tukaacha kuingia kwenye hii nchi kisa watu wanne. Mikundu yenu hiyo. Mtaoza mikundu nyinyi. Hiyo mikundu yenu hiyo. Iko yofu manangino. Washenzi sana nyinyi. Yamekamatwa jana huku. Natoka Zubala huko naangalia maaskari magari mawili. Yamekamatwa masichana Matanzania. Ayo, unapigwa miti kunduni, unarudi Tanzania unakuwa wa kutembea unashegera hivi. Faida kwa nani? Mzazi wako amekuruhusu kuja kutafuta kwenye hii nchi, unakuja unauza mkundu. Ayo, ukipewa hiyo riali 3, kwa nini usije kupambana? Sisi wenyewe tunapambana hivi. Sisi wenyewe tumefikia kwenye nyumba, yani kwenye nyumba ukifika inatisha. Unajiuliza hivi huyu anawezaje kufanya kwenye hii nyumba kazi, nyumba kubwa. Lakini tunakomaa tu kwa sababu tunajua sisi tulikotoka. Hata nikisema sijui nikate tamaa na nikirudi kule, si bora nikomae tu nimalize hata mkataba, bora nitakuwa nimeshapata hata kamtaji kangu ka kwenda kujiendeleza Tanzania. Ndio hivyo. Mnapoona watu wanajichekesha mtandaoni mnafikiri ni virahisi? Nyinyi msituharibie majina. Na kama mtu akiingilia hii kilipu aniletee ujinga, mimi naongea ukweli. Eti ho punguza ushauri, mimi na yeye. Msituharibie majina sisi wa Tanzania. Wapumbavu sana nyinyi. Mtarudi Tanzania hiyo mikundu yenu inatoka usaa hiyo na nini na haya manini wanaitaka haya. Nyinyi kama umeshindwa kazi, rudi nyumbani, kauza hata matunda. Huku kunahitaji nguvu, sio kuleta vile vidole vya hivi. Ah, nakwambia shoga yangu huku hamna cha shoga yangu, hakuna cha shoga yangu huku, ni kazi kazi. Shenzi sana, mnataka kutuharibia jina wa Tanzania huku.
Wapendwa, inauma sana, ni uchungu sana unapoona msichana alitoka nchini Tanzania akaenda Omani Kufanya kazi. Lakini alipofika huko, labda changamoto kidogo kidogo za kazi ama kazi akaona ni mingi, akaamua kuenda kukimboi. Nataka niwaambie kuna shida. Nimepokea simu kadhaa ambazo wasichana kama hao wanalia. Sasa hivi wengine hawajui watarudi kwao namna gani, kwa sababu walifika huko wakakutana, kuna wengine wanawaambia kama unateseka mahali unafanya kazi, achana nayo, toka, njoo. Tuko na kikundi kikubwa na tunafanya kazi huko nje, tunajitegemea, tuko sawa, hakuna mtu anatuuliza, tuko salama. Na kwa sababu ameambiwa hivyo na wengine, pasipo kuambiwa madhara ya kuondoka kwa huyu bosi wako uende kujisimamia kufanya kazi yako ni yapi, ndio sasa unapata wengine kazi ndiyo hiyo ambayo mwanadada anawaambia. Wanapofika huko nje wanapata maisha ni tofauti, manake hawezi safiri, maana kila document aliacha kwa bosi wake, yeye akatoroka vile ako hivyo. Hawezi safiri, hawezi rudi kwao, hawezi fanya chochote. Na wale watu ambao wako Oman wakisajua hivyo, wakisajua wewe huna pa kukimbilia, huna chochote, sasa wewe ni mpira wao, ni kemu utawapa, watafanya vyovyote chochote kile ambacho wanataka mpaka wewe utatia akili. And that is the day, hiyo ndio siku utakumbuka ulikokosea. Naomba kuwakumbusha tu kitu moja. Kumbuka kuna watoto umeacha nyumbani wanakutegemea wewe. Kuna familia umeacha nyumbani masikini wa kutupwa, watu wanalia. Kumbuka ulichoenda kukifanya hapo ni kitu gani? Manake nimepokea simu kadhaa, watu wanalia. Na kama uko hapo kuna shida unapitia, jaribu tu, hata namba ya simu iko hapo, piga, uende ukapata msaada. Manake we have done it, na kuna watu ambao wamesaidiwa. Lakini kama wewe unaridhika, unachenjui, unasema sasa ndio unatembea vizuri, he, ndugu yangu, dadangu, utaumia. Hicho kifaa unachowapa utapeana mpaka uwe sasa ni mgonjwa wa kutupwa. Sasa hakuna mwenye atakuangalia hata kidogo. Hapo ndio utajua kweli ujanja wa nyani uishie jangwani. Itakuwa imeisha, itakuwa imeisha. Huna pa kukimbilia, huna cha kufanya, we umeisha.